Ndani ya Jambo Kenya.
Leo hii kama kawaida, Jambo Kenya linalokuhusu linatuhusu, tunaangazia usalama kama taifa.
Kama Mkenya unafikiria kuna zile dalili ambazo mtu anaweza akaangalia na akasema si vizuri, hii barabara si nzuri, huyu jirani si mzuri, as a Kenyan?
Ukienda nchi zingine kama Rwanda, ukienda nchi zingine kama Uganda, wewe nikija kutembelea wewe, jambo la kwanza ni kwamba utapata unaniuliza ya kwamba lete passport yako, lete ID yako, ifanywe photocopy, alafu ipelekewe village elder ambaye anaambiwa kwamba kuna Mkenya amekuja hapa na atakaa siku 5, siku 10, amekuja kufanya biashara. So unapata mtu mkora kuingia hapo katikati hapo inakuwa ni ngumu. Then shida ya pili ni mambo ya kule kwa boda. Ukienda kule Kismayo utapata ya kwamba ilikuwa ni mtoto nilikuwa nafikiria kwamba ukienda kwa boda utapata ukuta mkubwa ya Somali pande hii, kuna Kenya pande hii, so uweze uruhusiwa kwenda pande. Sasa kule ni mahali papo unaweza ukapita. Unaweza ukapita uende pande hii na utoke pande hii. Sasa hiyo tena imetuletea shida kubwa sana. Then jambo la mwisho ni kuna ile kitu tunaitanga cosmopolitan society, we are too friendly. Yeah. Unaweza kutoka hapa uende Matinyani kule Machakos, uende ukomboe duka kwa soko na hakuna mtu atakuuliza ya kwamba unakuja kufanya biashara gani, wewe ni nani. Sasa hii ndio shida tuko nayo sasa hapa.
Kwani hakuna utaratibu raia wa kigeni wanaishi wapi, ama kama ni wakimbizi wataishi vipi?
Na
Pengine wewe kama mtaalamu wa usalama, hali hii hushughulikiwa vipi?
Vile watu huwa wanapanga ama watu fikirie kwamba hata hao watatoka kule wakuje huko. Hapana, hao watu hutumia tu watu wetu, wanakaa chini wanasema ya kwamba tunataka tupige shopping mall moja, alafu from there wanajipanga wanasema ya kwamba tuwe tuangalie Yaya, tuwe tuangalie Dusit, tuwe tuangalie hapa. Wanataka kuangalia kwa mipango gani ya usalama ile iko huko. Alafu baada kuchagua sasa, baada kupata kwamba hapa Yaya ni ngumu, hapa ni ngumu, hapa ni ngumu, tuende ile mahali ambayo unajua tukitandika kwa muda kidogo sana tutakuwa tumepata majibu kubwa, tutakuwa tumeonekana CNN, na by the time polisi watakuja kuja kutua, tutakuwa tumeua watu wengi. Shida yetu ya Wakenya ni kwamba tukiwaambia kwamba wafunzwe waelewe jinsi ya kutoroka kama kuna shida kama hiyo namna hiyo, utakuta wanasema ya kwamba ah, hiyo iweze kutokea.
Mbona walenge walimu wa kiume, mbona shule?
Terrorist akisukumwa kwa ukuta anajaribu kufanya ile ya kupika mateke, na kupika mateke sasa ni kwenda kutafuta soft target sasa, kama shule, kama primary school, na hiyo ndio sasa mbinu wameanza kuanza kutumia sasa hii.
Mimi kama Mkenya mara nyingi nimeona Bwana Almasi nikiingia pale kwenye hoteli, hata wakati tunaenda kwenye shughuli za kazi tu, sisi wote, japo utasema mimi ni Atea kutoka Radio Citizen, naona kusikia kila siku sema tafadhali tusaidie na kitambulisho, lakini inakuwaje kwamba hawa watu wakati mwingine unasikia walikuwa kwa hoteli, walikuwa wameishi miezi 2 na hakuna mtu alitambua kwamba wapo.
Pesa iliua Yesu na imetuletea shida kama Wakenya. Tuanze kwanza kwa mambo ya landlords. Landlords wale tuko nao Kenya hawafanyi msasa kujua kwamba Vincent Atea watengeneze fomu anafanya Radio Citizen, wachukue details zako, wachukue copy ya ID yako vitu. Ukienda kwa landlords wetu tuko nao Nairobi utapata kwamba 20% maybe 10% wako details ya wale watu ambao wamekomboa nyumba zao. Na ukienda mahali kama Rwanda, ukienda mahali kama Uganda, ukienda mahali Tanzania, ndugu yangu, hii haina shortcut. Landlord wote wanakuanga na details za wale wamekomboa nyumba zao. So hapo hapa Kenya tumekuwa na shida. Jambo la pili ni kwamba kila soko tumekuwa tukiadvise ya kwamba kila soko ikuwe na chairman ama tukuwe na security committee. Security committee ya soko ni kwamba kama unakuja kukombolesha duka pale, ya umekuja kutoka wapi, wewe ni nani, wachukue details zako, wapatie hata assistant chief ya hiyo itasaidia kuzuia hawa jamaa kuja kupanga maneno yao. Haya, ukienda kwa mambo ya hoteli utapata ya kwamba kuna mahoteli ziko hapa town ama kwa ma shopping centers ambazo ziko na tamaa ya pesa. Unajua mtu akija kuja ambia kwamba amelipa rent ya miezi 6, jamaa anasema haleluya.
Miezi 6.
Eh?
Ya? Na unaona jamaa waenda mahali kama Eastleigh, mahali kama nini Kitengela, ya? Tuseme nyumba ni kitu kama around 20,000, ya? Per month, ya? Huyu jamaa ametoka kule amepewa pesa ya piracy, ameambiwa kwenda Kenya, tunataka kwenda ukae Kenya miezi 6, na ukiwa Kenya utakuwa unafanya hii na hii na hii, uchukulie hii details na maana namna hii, na wanamlipia rent 20,000 times 6, ya? Hiyo ni 120. So akija kwa landlord anamwambia kwamba mimi nalipa rent for 6 months. Landlord anasema haleluya.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Hii sasa nimepata, nimeangukia hii sasa. Unaona? Sasa hapo ndio kuna shida kubwa sana.
Wewe kama mtaalamu wa mambo ya usalama, manake najua kwamba una experience ya miaka mingi, tunalengwa kwa sababu ya urafiki wetu na Marekani?
Sio hiyo. Tuko karibu na adui. Anaweza akatembea kutoka Somali aingie Kenya. Alafu ile mikakati yetu tumeweka, unajua raia wengi hawajui grenade inakaa namna gani. Ni ngumu sana kwenda kudanganya Mganda ya kwamba utampatia pesa auze nchi yake. Ngumu sana. Ngumu, ngumu sana. Out of 10, Wakenya tuko na uzalendo ya maybe 2%, 2%.
Yaani hapa
Hatujipendi.
Hatujipendi.
1 2 3 4 5 6 7. Kwa hivyo hapa studio hawazalendo hatupo.
Kuna watu kama wanne wanaweza wakachukua hela.
Hakuna, hakuna, sikufichi bwana. Wakenya wale saa hii pesa kwanza, maneno mengine baadaye.
Uzalendo kando.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Jambo Kenya.